Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naitwa Kelvin Nyorobi, niko hapa kukupa updates mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni kote. Na sasa hapa niko kwa ajili ya kukufahamisha kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, na hii ni kuhusiana na Tanzania kuporomoka viwango vya FIFA. Na hii nadhani ni baada tu ya michezo kadhaa iliyopita Tanzania kutokufanya vizuri na hata kushindwa kufuzu kuendelea na michuano hii ya kufuzu kuelekea kombe ama kuelekea fainali ya kombe la dunia. Sasa takwimu zimetolewa siku ya jana, na baada ya takwimu hizo kutolewa, Tanzania imeonekana kushuka ama kuporomoka viwango vya FIFA. Tanzania imeshuka nafasi moja kutoka namba 130 hadi namba 131 katika viwango vya ubora wa soka vilivyotolewa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Hiyo ilifanyika ni siku ya jana. Huenda kufanya kwao vibaya katika michuano miwili ya mwisho ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya DRC baada ya kufungwa mabao 3-0 na pia kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Madagascar kumeisababishia pengine Tanzania kuporomoka katika viwango vya FIFA. Tanzania ilishindwa kufuzu na kuishia hatua ya makundi katika kundi J ikimaliza kwa kushika nafasi ya tatu kwa pointi 8, huku kinara DRC ikisonga mbele hatua ya mtoano kwa pointi 11. Nafasi ya pili ilishikiliwa na Benin iliyokuwa na pointi 10 na Madagascar ilikuwa ya mwisho kwa pointi 4. Aidha, kwa upande wa AFRIKA MASHARIKI, Uganda bado wanaongoza wakishika nafasi ya 82 wakifuatiwa na Kenya ambayo ni namba 102, Sudani namba 124, Ethiopia namba 135 na Burundi namba 140. Kwa upande wa Africa in general ni kwamba Senegal, Morocco, Tunisia, Algeria, Nigeria, Misri na Cameroon zipo katika 50 bora. Na kwa upande wa kidunia sasa ni kwamba Ubelgiji ndio inaongoza kushika namba 1 ikifuatiwa na Brazil, Ufaransa, England, Argentina, Italia, Ureno, Denmark na Uholanzi. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, hii ni taarifa ambayo nimeona nikupatie kwa siku hii ya leo. Naitwa Kelvin Nyorobi, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.